Kuti, usiniogope. Mimi ni rafiki yako niliokuja kusaidia matatizo yako. Najua na matatizo mengi sana yanayokabili kichwani mwako. Ondoa shaka, nimekuja kwa ajili ya kusaidia matatizo yako.
Wewe ni nani?
Usio na wasiwasi Kuti, mimi ni rafiki yako mpya. Hata hivyo, ulipotoka umetumwa na Amani dawa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, lakini imeshindikana. Usiniogope, nimekuja kwa ajili ya nia njema. Naomba urafiki na wewe nikusaidie matatizo yako. Usiniogope Kuti, nimekuja kwa ajili ya matatizo yako.
Kazi zingine zina majaribu. Yaani tupo kilingeni, mtu mbili. Alafu mahitaji yake hana mabwana. Haya ni majaribu tu, yanapita. Nitafanyeje? Ndo kazi sasa. Lakini haya tuyaone, ila mashaka yako yako sahihi. Yaani mtu unayemfikiria ndiye anayekufanyia kweli mambo haya. Ndio maana kila mtu anayekuona anakuona kama mavi hivi, si wa muhimu eh? Una lolote, wanaume wanakuona si lolote, si chochote. Alafu mimi huwa najiuliza sasa, kwa nini Mafia akufanyie mrembo kama wewe? Unajua kwa sababu gani? Aendani na wewe kabisa. Yaani Mafia yupo kama Fidodino, yaani yupo yupo tu, si hayuko mbele wala hayuko nyuma. Kimpembe pale ulipokuja kumkatalia, umejipalia mkaa moto, na yule hana huruma, kakufanyia kweli vibaya, binti wa watu.
Mama we.
Wewe ni mrembo sana katika warembo, na kufananisha sijui na yule huyu anaonekana kwenye jua kali, huyu Lavu eh, lavu lavu eh, umefanana naye, yaani mmeendana, mnaendana kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe najua kwamba mna watu wawili wawili hapa. Sasa kuna dawa. Wewe si tatizo lako wanaume, upate wanaume, tatizo lako limekwisha. Na ili tatizo lako liweze kuisha, jiongeze.
Mganga, niambie ni dawa gani?
Mimi naweza nikawa funguo ya tatizo lako endapo tu utakubaliana na mimi, kwa hilo tatizo lako limekwisha.
Mganga, niambie ni dawa gani? Yaani mimi nipo tayari kufanya chochote sasa hivi. Yaani chochote utakachosema mimi nitakubali.
Kama kuna dawa mimi nataka nikupe, hapo ndo dawa yenyewe ndo njia rahisi.
Kumekucha, kumekucha.
Niambie mganga, ni dawa gani?
Si dawa yake ngumu kidogo. Kama endapo tu ukiwa umenielewa itakuwa rahisi zaidi.
Mganga, niambie ni dawa gani? Yaani mimi nipo tayari kufanya chochote sasa hivi. Yaani chochote utakachosema mimi nitakubali.
Hapo ni nyepesi sasa. Mganga, mimi nateseka sana. Sawa sana, fanyeje? Mimi niseme tu utembee na mimi.
Wewe unasemaje wewe?
Kumekucha, kumekucha.
Mimi nikajua unakuja kupata msaada hapa, kumbe na yeye yale yale. Ah, nitakuta nikiwa single mimi.
Sasa tatizo lako ni nani? Kupata mwanaume, na mimi si mwanaume. Eti wewe kama utapata mganga mzuri, basi naomba unisaidie na mimi nipate mwanamke.
Mtume, kumekatazwa.
Ungango, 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 ungango. Mafia mmoja hapa. Yule binti ndo huyu alonisumbua mchana. Mtu umeona eh? Chakula choka kikagua. Sasa huyu ni hizo tamaa. Mafia hizo tamaa.
Mbona wachawi tunapewa tamaa?
Wachawi hawajaombea tamaa. Huyu alinisumbua mimi mchana. Sasa hivi usiku ni wa kwetu sisi au ni wa kwangu mimi. Kazi ya nani naenda kumuonyesha. Tulia, acha tamaa.
Kitu chenyewe hichi hapa kinaitwa kikuti.
Kumbe mtu mwenyewe ndo huyu. Huyu namfahamu, huyu namjua. Aka katoto ni rafiki wa mwanangu kabisa. Mwanangu apeke huyu mtoto lazima aongozane naye, anakuja hata pale nyumbani. Kumbe ni huyu anayekupa tabu wewe. Mweupe kabisa huyu. Huyu mweupe namweza, namweza. Hii kazi imeisha kabla ya kuku ajanya. Huyu mtoto nimeshammaliza.
Nataka huyu ashikishwe adabu, asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe ndio sisi hapa.
Walimwengu ndo sisi, tutakufundisha adabu, nitamweka sawa sawa. Na wanakwambia wenyewe, bora wali maharage au wali nyama. Mimi nitakuwa mlimwengu, wewe utakuwa wali. Kwa hiyo nikikutaka muda wote nakula.
Mtume, kumekatazwa.
Fanye kazi, acha bla bla.
Sawa sawa.
Hebu nenda kufanya kazi.
Hamna shida. Kiongozi, kiongozi, samahani, naomba haya maji ninywe, maana koromeo hapa najisikia kiu kiu.
Haya maji hayafai kunywa, yashabalika, yamekuwa sumu.
Yamekuwa sumu. Kiongozi, basi naomba nijaribu kidogo tu, nijaribu nione kama nitakufa au vipi. Jaribu.
Unataka kunywa?
Kunywa nini? Kweli kiongozi,
Kunywa.
Kiongozi wangu mtukufu, umekuwa na roho mbaya hiyo. Yaani nini? Kwa hiyo nini?
Kunywa.
Naijua hiyo. Kwa hiyo.
Fanya kazi.
Binadamu, binadamu, binadamu wabaya, binadamu, binadamu,
Rafiki yangu, niambie, sijui hata nianzie wapi. Kusema ukweli, kwanza asante tena asante, yaani nakushukuru, nakushukuru tena.
Toka unipeleke kwa yule mtaalamu wako yule mganga, yale matatizo yangu yaani yote yameisha, yameisha. Sijui ndoto naota yale mauzauza nikiwa na mwanaume, sijui vitu gani, vyote vimeisha. Kwa yule ndio alikuwa kiboko.
Kwa kuanzia siku ile hujaota tena.
Hivi unajua sijaota, hamna mambo ya ajabu sijui nini. Yaani yule mganga kiboko. Yaani nakushukuru besti yangu, nakushukuru sana rafiki yangu jamani.
Usijali, hongera pia.
Asante, wewe ndio kushukuriwa, yaani wewe ndio nikushukuru wewe. Kwa sababu wewe ndio ulinisaidia.
Ndewa,
Ndio.
kuna kitu nataka nikwambie. Unakumbuka ile siku tulipotoka kwa mganga?
Naikumbuka vizuri.
Kesho yake nikaanza kuota ndoto ulikuwa unaiota wewe, na nikiamka kabisa ni kama vile ni ukweli. Yaani ile siku tulitoka mganga ndio ilikuwa siku ya mwisho mimi kulala vizuri.
Nini?
Tatizo limetoka kwako limehamia kwangu.
Kuna maajabu. Yaani kama vile vile mimi.
Yaani kama vile vile ulivyonihalisia na mimi hivyo hivyo.
Taswira unamuona kama nilivyokuambia mimi au?
Yaani vile vile, unajua ni vile vile. Hata sielewi nifanyeje. Nishachoka.
Mimi sasa ni tatizo. Lakini kwa sababu yule mganga amenisaidia mimi nikapona. Mimi nachoona turudi kwa yule yule mganga. Kwa sababu yule mganga ni kiboko. Mimi nimepona na imani wewe utapona.
Eti
Usiwe mnyonge sababu mimi tatizo limeshaisha. Kwa upande wangu niko vizuri. Kwa na imani rafiki yangu na wewe tukienda tutaishi.
mimi nawaza naweza tena mimi nikapona nikahamia kwako.
Usiwaze hivyo kwa sababu yule mganga anavyoonekana huwa akitibu anatibu kabisa. Maana mimi hainitokei tena. Kwa hiyo nachojua tukienda yaani yataisha yote hayo. Yatapotea kabisa. Halitaweza kuhamia kwangu, yaani inabidi tuje twende kwa yule mganga, yule mtaalamu wako. Pole lakini usijali. Usijali kabisa sababu mimi nimeishi na wewe nitaishi. Usiwe basi mnyonge.
Kuliko makundi. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kunitoa.
We Kenge! Kenge! We Kenge!
Yuko wapi? Kapita wapi?
Ah, Kenge ni wewe. Ha. Hivi ni mara ngapi nilikuwa nikikukataza uachane na urafiki na yule mtoto? Staki, staki, staki nikuone unapatana naye au unakuwa rafiki yako.
Mtoto yupi?
Yule Kalala, sio Koloma, sio nini, makorokocho, yani yule sio Kidakwa, sio nani, makorokoro, sio papai, sio.
Ah. Kumbe Kuti.
Ah, Kuti huyo huyo. Kumbe unamjua huyo huyo.
Yule lazima nimjue, si mwanangu sana eh. Tunapeana michongo hivi.
Sasa wewe shoboka tu. Eh? Wewe shoboka tu na vitu ambavyo huvijui mwafaka wake.
Kwanza toka lini ukaniambia? Si ndio kwanza leo unaniambia kuhusu habari za Kuti?
Hivi kumbe ndo nakwambia leo.
Sasa ndio leo, ndio kwanza leo unaniambia. Sasa mimi ungeniambia toka kitambo kwa mimi sifikiani ningekuwa tafuta marafiki wengine.
Okay. Kumbe. Sijawahi kukwambia kumbe.
Ndio kwanza unaniambia leo.
Ah. Ndio nakwambia leo.
Ndio.
Hata kama haiwezekani, yule mtoto ni marufuku yule mtoto kuongozana naye.
Sasa baadaye.
Baba.
Naam.
Hilda alikuja hapa.
Hilda alikuja?
Eh.
Aha. Akakwambia nini tena?
Inaonekana ashajua kwamba kile kitu tunachomfanyia.
Aha. Kumbe kashajua tayari. Sasa mimi niko nakitaka hicho.
Nikataka hivyo hivyo ajue ninachomfanyia. Ili mimi nafikiri alichojia hapa kutoka msamaha. Sasa mimi yule simsamehe mpaka nimuoe. Yaani ndio nataka mke wangu. Siku si nyingi hapa. Atakuwa mama yako mdogo.
Sasa.
Sawa mwanangu eh. Kwa akija hapa wewe mkaribishe tu. Basi baadaye.
Baba, vipi sasa kuhusu lile swala langu?
Na sawa gani tena?
Uliniambia utanifundisha ule uchawi.
Chawi.
Sitaki nikuone naye na hapa nyumbani usije naye kabisa.
Kwa nini?
Yaani sitaki tu. Kwanza ukizingatia umri wake wewe na yeye, wewe unaonekana kubwa kubwa jinga, yaani kubwa dhembe. Sasa mimi kuona mtoto ambaye mfano wake unakuwa 0.0 mtaani huwa sifurahishwi.
Mama we.
Wewe ukiangalia wewe na yule mnafanana, unafanana. Ndio maana shule wewe ulifeli kwa ajili ya kucheza na watoto. Cheki kitoto kama kile kitakupa ushauri gani, dini gani?
Sasa baba, mambo ya kufeli kufeli, mambo ya kuti rafiki yangu ni rafiki yangu tu. Sasa unaingiza mambo ya kufeli kwenye mambo ya urafiki.
Mwanangu, dunia mbovu, dunia ngumu, dunia utapata kesi ya kubaka wewe.
Wewe usitukane matusi hapo.
Utapata kesi
Tukane matusi babu, babu.
ya kubaka.
Mimi naona si marafiki kabisa, mtu na mdogo wake, mtu anakaa anatuangalia bado wewe unanigia kesi hiyo jamani. Du. Jamani.
Yule mtoto kuanzia leo na kuendelea sitaki nimuone nyumbani kwangu.
Nipe tu sababu ya msingi, lakini hiyo hiyo imekataa kabisa. Ni hiyo hapana.
Unataka kujua kwa nini?
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Sawa. Ukae tena kwa kutulia. Yule mtoto ni jambazi la kutupa.
Mtume, kumekatazwa.
Unataka kujua?
Yaani baba unanichekesha sasa kuti huyu namjua mimi toka ujambazi kaanza lini?
Nataka nikupe sasa matukio yake.
Nigeye.
Utafurahi mwenyewe.
Mwanangu ni swala mling'ang'ania kweli. Haya, unataka kumloga nani tena?
Nifundishe hapo ndo utajua.
Unajua mwanangu, uchawi sio swala la kujaribu, unajua eh? Uchawi ukifanya umefanya umekuwa. Sasa bado mdogo. Nikufundisha masuala yale, ule uchawi ujue mkubwa, sio kama leo nimekufundisha siku zote. Huu unakwambia unaondoka wewe ni mkubwa. Kwanza kufanya kukufundisha hivyo afu ukaenda kutest na watoto wenzako ukawa na kipengele. Haya, niambie unataka kumloga nani wewe?
Kuna mtu anataka kidomodomo juu kutoka masuala yangu.
Nani?
Apeche.
Echa. Basi nitakufundisha. Nikipata muda nitakufundisha.
Sasa kila siku ananiambia atanifundisha mpaka lini sasa?
Wewe kuwa na uvumilivu kidogo.
Da.
Ulishawahi kusikia msanii Roma? Roma, si unamjua?
Roma ndio namjua.
Unamjua? Alitekwa.
Ndio alitekwa.
Unajua nani kamteka?
Ah. Simjui.
Yule mtoto ndo mtekaji.
Hakuna. Uongo, uongo, uongo. Hata kipindi kile Roma anatekwa kile kitoto kikuti kilikopo kidogo dogo, unaona baba, unaona mimi namsingizia mtoto watu, unaona? Ah.
Mwanangu, haijalishi.
Ah.
Watu wasiojulikana wanaanzia utotoni.
Uongo, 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 uongo.
Mwanangu, nisikilize sasa kwa makini. Haijalishi. Yule mtoto ni hatari. Ukisikia mtu kapotea hapa nchini, hapa jijini, ukisikia mka katekwa, kafichwa, yule mtoto ndio amehusika.
Ah,
Sasa nisikilize. Nisikilize. Wewe tena nisikilize kwa makini. Usiwaambie watu.
Mimi siwaambii ila ndio hivyo.
Tafadhali usije ukanitaja. Na nachosisitiza kuanzia leo na kuendelea, sitaki kumuona anakuja hapa na wala anafuatana na wewe.
Anakuja anakuja.
Anakuja. Wewe mtoto wewe. Sasa nisikilizeni unauli. Sionekane hapa. Nachoogopa mimi mwanangu, ukatekwa wewe au mimi. Iko nakiogopa. Hapa kwa nani?
Kwako.
Sitaki kumuona hapa anakuja. Hapa hasikanyage. Nimemaliza. Siendelei. Sitaki nikuone naye. Unanielewa?
Sawa.
Okay. Hilo limeeleweka. Akija mtu yote mwambie Sijui aje mafia, sijui nani. Mwambie mimi sipo. Umenielewa?
Hapo.
Hapa.
Au kana mdingi kama huo. Au mdingi. Ya usio jao umeosha sio umeosha ni da.